Mtabiri, nimemwona binadamu kwenye msitu wako kutoka duniani.
Nenda kamchukue kisha uje naye. Nifuate kwenye chumba cha matibabu.
Natambua kuwa huwezi kuongea na ndio ulizaliwa hivyo, lakini hukuzaliwa bubu kabisa. Yaani wewe ulikuwa na uwezo tu wa kuongea, lakini kuna watu walikuja wakachukua sauti yako. Hivyo nitakufanyia matibabu ya siku 7.
Pablo, umepata taarifa juu ya kupotea kwa Brian mtoto wa mfalme?
Ha, kapotea, kaenda wapi tena?
Da, mwanangu, sijui unaishi dunia gani? Kuna kama wiki hivi na siku haonekani.
Acha masihara, kwa mfalme ulinzi mkubwa. Na yule dogo hajuagi mishemishe za kitaa kabisa. Isitoshe dogo ni bubu yule.
Yap, ni bubu yule. Yote 9, 10, mfalme ametoa mpunga mrefu sana kwa yeyote yule atakayempata.
Kwa hiyo inamaanisha kumpata dogo ni dili.
Da, upo nyuma sana rafiki yangu Pablo, sio masihara, na pesa yenyewe ni milioni 10.
Unasema milioni 10 au nimesikia vibaya?
Ndiyo, milioni 10, ilikuwa milioni 1 lakini mfalme akaiongeza mara 10 zaidi.
Da mwanangu, hiyo pesa ndefu sana, umaskini hapo bye.
Kwani ushamuona mpaka unasema umaskini bai?
Hiyo kazi ndogo sana kwa mjeda kama mimi.
Ehe, nipe mpango kazi mzee wa kazi. Tunaingia mtaani au?
Hapana Sam. Bibi kuna story alishawahi nisimuliaga zamani sana kuwa shangazi yangu alishapoteaga katika mazingira ya kutatanisha, lakini walimpata alikuwa amefichwa na wachawi.
Huenda kweli. Huenda ikawa na Brian amepotea katika mazingira ya kutatanisha. Kwa hiyo tunafanyeje?
Hapa kesho tusafiri mpaka kijijini kwetu kwa bibi, tukamuulize yeye mwenyewe atatuambia.
Afande. Ndiyo mkuu. Wiki ya pili inakaribia, hamjampata mtoto wa mfalme. Tatizo ni nini? Ugumu uko wapi? Mkuu, tumejitahidi kumtafuta kwenda kila mahali lakini bado hatujampata. Natoa amri, kamateni vijana wote, wawekeni lock up kisha wahojiwe juu ya kupotea kwa mtoto wa mfalme. Ndiyo mkuu. Afande Tony, kuna kazi hapa bwana. Kazi gani? La kukamata kamata watu. Mkuu amesema tukamate vijana wahojiwe juu ya kupotea kwa mtoto wa mfalme. Okay, funguo za gari unazo? Bwana wewe twende, mimi nipo full package. Nikilikamata mimi kijana lolote lililofanya huu uhalifu na vunja mguu kwanza. Twende tupite mtaa wa msikitini.
Mpaka saa hizi Sam bado hajatokea, yani jamaa ameyeyushwa huyu.
Afande, liangalie lile lijamaa. Mbona limekaa mafichoni?